Habari za wakati huu, msikilizaji wa simulizi ya Gwiji la Wachawi. Hapo ulipo unaweza kuwa upo kwenye gari, unaweza kuwa upo kitandani umelala sasa hivi usiku, inaweza kuwa uko popote pale, aidha maeneo ya kazi, lakini mimi msimulizi wako Sultani Mafumo na kuletea simulizi hii kwa upendo zaidi. Na wapenda wote wasikilizaji wangu, nyinyi ndio mnaonisapoti kwenye hii simulizi, lakini pia usikose kushare kwa watu wengine. Comment hapo kidogo nione comment yako unasemaje, story hii ni nzuri na unapenda iendelee ifike episode ya ngapi. Namna unavyozidi kutoa mawazo yako ndipo na mimi ninapozidi kupata idea ya kushusha vitu zaidi. Sawa. Tukumbushane tu kwenye episode ya 8 tuliishia pale Pamela akiwa ameshaenda kwa wazee wale wanne na kugaili safari yake ya kuelekea kwenye mizimu. Wazee wale wakiwa wana hofu, lakini mzee Nyoka aliwapa moyo kwamba kama kweli Pamela ni mkombozi kutoka kwa mizimu, hawezi kudhulika, lazima atarudi. Mizimu haiwezi kumwacha akaangamia. Atapata tu mateso madogo madogo, mitihani hapa na pale, lakini lazima atarudi kwao. Na sasa tunakwenda kwenye episodi ya 9 kuweza kupata majibu ya maswali yetu. Usiku huo Pamela alikuwa amelala. Ndoto ilimjia kama mvua ya ghafla. Ndani ya ndoto hiyo alijikuta akitembea katikati ya kijiji. Anga yote ilikuwa na mawingu meusi yaliyotanda kwa kasi. Kila nyumba ilionekana kimya, kana kwamba hakuna watu. Alimuona binti mdogo mwenye umri wa miaka 8 akiwa amezungukwa na giza nene, akionekana mwenye hofu kubwa machoni mwake. Binti huyo alijikuta akivutwa na nguvu isiyoonekana akielekea kwenye nyumba ya mzee Kalube. Macho ya Pamela yalimfuatilia kwa wasiwasi, huku binti huyo akiingizwa ndani ya chumba cha kichawi cha mzee Kalube. Ni chumba ambacho Pamela alikifahamu vyema kwa sababu alikuwa ameshawahi kukabiliana nacho. Ndani ya chumba hicho kulikuwa na michoro ya ajabu sana iliyochorwa sakafuni na minyororo ya kichawi iliyokuwa ikimfunga binti huyo ikimzuia kusogea. Moyo wa Pamela ulijaa hofu na huruma ndani yake. Aliweza kuhisi roho ya binti huyo ikilia kwa msaada, na Pamela alikuwa ameshajua kwamba binti huyo anatolewa kafara. Alijaribu kupiga kelele, lakini sauti yake haikusikika, na alihisi kama alikuwa amenaswa ndani yake na mtego wa giza na uchawi. Ghafla mbingu zilijawa na radi kali, na Pamela alishituka kutoka usingizini kwa kishindo. Alihema kwa nguvu, mwili wake ukiwa na jasho jingi na moyo wake ukidunda kwa kasi. Huku akiwa bado na mshituko wa ndoto hiyo, Pamela alijua moja kwa moja kwamba haikuwa ndoto ya kawaida. Ilikuwa ni ujumbe kutoka kwa mizimu, ishara ya haraka ya kwamba kuna hatari inayokaribia. Alielewa kwamba hakuna muda wa kupoteza. Alinyosha mkono na kuchukua kitambaa chake, kisha haraka alitoka nje ya nyumba akielekea kwenye nyumba ya mzee Kalube. Moyo wake ulijaa ujasiri wa ghafla, akijua ya kwamba maisha ya binti huyu mdogo yalikuwa mikononi mwake. Alipofika kwenye mlango wa mzee Kalube, alihisi hali ya hewa ikibadilika. Kulikuwa na upepo mzito uliovuma ukizungusha vumbi na majani yaliyokauka. Mlango wa nyumba hiyo ulijifungua ghafla kwa kishindo kikubwa, kana kwamba nguvu za mizimu zilikuwa zinamsukuma Pamela ndani. Bila kusita, alikanyaga sakafu ya ndani ya nyumba hiyo, moyo wake ukipiga kwa kasi, akijua kwamba usiku huu ungekuwa na hatima kubwa kwa maisha yake. Alipoingia ndani, Pamela aliangalia moja kwa moja kwenye chumba cha uchawi ambacho ndoto yake ilimuonyesha. Hakuweza kumwona binti huyo mara moja, lakini alihisi nguvu za uchawi wa mzee Kalube zikiwa nzito, zenye nguvu kuliko kawaida. Aliposogea ndani zaidi, ghafla alimwona binti huyo akiwa amefungwa minyororo ya kichawi isiyoonekana, macho yake akiwa yamejaa machozi na hofu. Ilikuwa kama ndoto yake imetimia katika uhalisia wa kutisha. "Mzee Kalube!" Pamela alipiga kelele kwa nguvu, sauti yake ilivuma kama radi. "Acha uovu huu mara moja!" Mzee Kalube alitokea ghafla kutoka kwenye kivuli, sura yake ikiwa na tabasamu la dhihaka. "Pamela, unafikiri unaweza kunizuia? Ulikataa onyo langu, na sasa utajionea mwenyewe nguvu za kweli za uchawi." Pamela hakujibu kitu. Alijua ya kwamba hapakuwa na nafasi ya maneno. Alijikaza na kutumia nguvu alizojifunza kutoka kwa bibi yake. Alinyanyua mikono yake juu na kuanza kuomba msaada kwa mizimu, akijaribu kuvunja minyororo iliyokuwa imemfunga binti yule. Nuru ya kijani ilianza kuzunguka mikononi mwa Pamela, ikivuma kwa nguvu na kulenga moja kwa moja kwenye minyororo ya kichawi. Ghafla minyororo hiyo ilianza kulegea na binti yule alihisi uhuru wa mwili wake ukirudi. Machozi ya hofu yalianza kubadilika kuwa machozi ya matumaini. Mzee Kalube alitazama kwa mshangao. Hakutegemea kwamba Pamela angeweza kuwa na nguvu za kuvunja uchawi wake. Alijaribu kusoma maneno ya uchawi ili kumzuia Pamela, lakini Pamela alizidisha nguvu zake, nuru ile ya kijani ikivuma kwa nguvu zaidi. "Pamela, huwezi kunishinda!" Mzee Kalube aliunguruma kwa sauti ya kutisha, lakini nguvu za mizimu zilianza kuangaza na kuweza kumtoa binti huyo kwenye minyororo ya uchawi. Hatimaye minyororo hiyo ilivunjika kabisa na binti yule akawa huru.
Pamela alikimbia haraka akamshika binti yule mkono na kumtoa nje chumba hicho kwa kasi. Walikimbia kuelekea mlango wa kutokea nje, lakini walipofika wanakaribia kutoka, ghafla nguvu za mzee Kalube ziliongezeka, mlango ukajifunga kwa kishindo. Binti yule akiwa ameshatoka nje, lakini Pamela alichelewa kutoka, hivyo alibaki ndani. Pamela alimwambia binti yule, "Kimbia, usirudi nyuma." Binti alikimbia nje kwa nguvu zake zote, lakini Pamela alibaki ndani akijaribu kufungua mlango huo bila ya mafanikio. Nguvu za mzee Kalube zilimzidi kwa muda huo, na Pamela alihisi kwamba alikuwa amenaswa ndani ya nyumba hiyo ya kichawi. Mzee Kalube alimsogelea polepole, sura yake ikiwa imejaa hasira na ukatili. "Nimekupa nafasi ya kutoka salama, lakini ukaamua kujipoteza mwenyewe. Sasa utaonja maumivu ya kweli ya kujaribu kunizuia." Aliongea kwa sauti nzito, huku akinyanyua mikono yake kuelekea kwa Pamela kwa lengo la kuleta maafa. Pamela alihisi nguvu zikimwacha taratibu, lakini bado hakukata tamaa. Alijua ya kwamba alikuwa amefanya jambo kubwa kwa kumwokoa binti yule, lakini sasa alihisi kwamba hawezi kujiokoa mwenyewe. Alijaribu kuomba msaada kwa mizimu, lakini nguvu za mzee Kalube zilimzidi. Mwisho wa episodi ya 9, ndugu msikilizaji wa simulizi hii ya Gwiji la Wachawi. Mwisho wa episodi hii ndio mwanzo wa episodi nyingine ya 10. Kama ndo mara ya kwanza kusikia episodi hii, tafadhali ingia kwenye YouTube yetu kupitia linki hii au andika Ngome Kongwe Film. Ukienda utakutana na simulizi hizo kuanzia episodi ya kwanza mpaka episodi hii ya 9. Lakini pia usiwe mchoyo wa kushare. Je, Pamela atapata msaada wa mwisho kutoka kwa mzimu au mzee Kalube atafanikiwa kumwangamiza? Endelea kufuatilia episodi inayofuata ya Gwiji la Wachawi. Mimi hapa msimuliaji wako na ndio mwandishi wa stori hii, naitwa Sultan Mafumo, ukipenda niite Lutumba.